Usiku wa kuamkia leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2019 umefanyika utoaji wa tuzo za Grammy huko jijini Los Angeles nchini Marekani. Wasanii kibao wameweza kuibuka kidedea kama Cardi B, Childish Gambino na wasanii kibao wengine wameweza kuibuka kidedea katika tuzo hizo za Grammy. Na hii ni listi kamili ya wasanii ambao wameweza kujinyakulia tuzo usiku wa jana. Nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe bado kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, fanya hivyo sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification, hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau kwenye upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Katika tuzo hizo za Grammy siku ya jana, kupitia kipengele cha Record of the Year kimeweza kuchukuliwa na Childish Gambino kupitia ngoma yake ya This Is America. Lakini pia kwenye kipengele cha Album of the Year imeweza kuchukuliwa na Kacey Musgraves kupitia albamu yake ya Golden Hour. Kwa upande mwingine pia kwenye kipengele cha Song of the Year imeweza kuchukuliwa na Childish Gambino kupitia ngoma yake ya This Is America. Upande wa Best New Artist, Dua Lipa ameweza kuchukua tuzo hiyo ya Grammy usiku wa jana. By the way, kushinda tuzo ya Best New Artist kwenye tuzo kubwa kama za Grammy ni hatua kubwa sana, na pengine mwaka huu 2019 utakuwa mkubwa zaidi kwa Dua Lipa. Kwa upande wa kipengele cha Best Pop Solo Performance imeweza kuchukuliwa na Lady Gaga kupitia ngoma yake ya Where Do You Think You Are Going? Lady Gaga bana amekuwa na mwaka mzuri sana. Mwaka 2018 umeisha kwa mtindo huo, na mwaka 2019 anauanza akiwa na tuzo ya Grammy. Best Pop Duo Group Performance imeweza kuchukuliwa na Lady Gaga and Bradley Cooper kupitia ngoma yao ya Shallow. Lakini pia kwa upande mwingine kipengele cha Best Tradition Pop Vocal Album imeweza kuchukuliwa na Willie Nelson kupitia albamu yake ya My Way. Kwa upande mwingine pia Best Pop Vocal Album imeweza kuchukuliwa na Ariana Grande kupitia albamu yake ya Sweetener. Kipengele cha Best Dance Recording imeweza kuchukuliwa na Silk City akiwa na Dua Lipa featuring Diplo and Mark Ronson kupitia ngoma yao ya Electricity. Kipengele cha Best Dance Electronic Album imeweza kuchukuliwa na Justice kupitia albamu yao ya Women Worldwide. Upande wa Best Rock Performance imechukuliwa na Chris Cornell kupitia ngoma yake ya When Bad Does Good. Best Metal Performance imechukuliwa na High on Fire kupitia Electric Messiah. Best Rock Album imechukuliwa na Greta Van Fleet kupitia albamu yao ya From the Fires. Upande wa Best R&B Album amechukua HER, wanamuita Ha, kupitia albamu yake ya Ha. Best Rap Performance imekwenda kwa King's Dead, Kendrick Lamar akiwa na Jay Rock featuring James Blake. Kendrick Lamar jana ameweza kuondoka na tuzo hiyo. Jamaa amekuwa kimya sana mwaka 2018 by the way, lakini tunajua kabisa Kendrick Lamar huwa aishiwi madini. Pengine mwaka huu 2019 tutamwona tena Kendrick Lamar akiwa anawasha moto kama kawaida yake ambavyo tumemzoea. Upande wa Best Rap Song Performance imekwenda kwa Childish Gambino kupitia This Is America. Jamaa jana amechukua tuzo nyingi sana, tuzo tatu mpaka sasa hivi hapa nimeshazitaja. So mwaka 2018 ulikuwa mzuri sana kwa Childish Gambino. Tuone upande huu wa 2019 atafanya vizuri pia kama ambavyo amefanya mwaka 2018. Let's keep waiting pia. Tuzo ya Best Rap Song imekwenda kwa God's Plan ya kwake Drake. Upande wa tuzo ya Best Rap Album imekwenda kwake Cardi B kupitia albamu yake ya Invasion of Privacy. Tuzo hii imekuwa na maneno mengi sana mpaka sasa hivi yameanza kuongelewa. Watu wanasema kwamba Cardi B hakustahili kushinda tuzo hii ya Best Rap Album. Wewe unaonaje kwa upande wako? Ni kweli Cardi B alikuwa anastahili kuchukua tuzo hii au kuna ubebaji ambao umetokea? By the way, tuzo za Grammy ni tuzo ambazo zimekuwa zikiwa na maneno mengi sana kila ambapo zinatolewa. Kila mtu anaona kwamba mwenzake ameonewa. Pengine unajua wasanii pia huwa wana chuki tu zile na wivu ambao hauna msingi sometimes kama binadamu. So wanasema kwamba Cardi B hakustahili kushinda tuzo hii usiku wa jana. Lakini ndio hivyo, Cardi B ameweza kuchukua tuzo hiyo. Wanaumia roho waendelee kuumia roho. Tuzo ya Best Worldwide Music Album imekwenda kwa Soweto Gospel Choir kupitia albamu yao ya Freedom.
Upande wa Best Music Video imekwenda kwake Childish Gambino kupitia video yake ya wimbo wa This Is America. Jamaa jana umekuwa ni msiku mzuri sana kwake na pengine ikaingia kwenye historia ya maisha yake ya muziki. Tuzo 4 sio masiara, ni tuzo nyingi sana hasa ukiangalia kwa tuzo kubwa kama hizi nchini Marekani na dunia nzima zinazokwenda kwa jina la Grammy. Lakini pia kwa upande mwingine usiku wa jana kulikuwa kuna vitu vingi sana, mambo ni mengi sana. Cardi B by the way na kivazi chake kimezua maneno mengi sana, watu wamependa, wamesema kwamba Cardi B amefunika usiku wa jana kutokana na kile ambacho alikuwa amekivaa. Na by the way, Cardi B pia amekutana na changamoto ya watu kuweza kupinga ushindi wake wa tuzo ya jana. Of course wasanii wengi sana wameweza kushinda tuzo za jana, na hizo naweza kutajia ni baadhi tu ya tuzo ambazo zimeweza kuchukuliwa usiku wa jana. Ni nyingi sana. Unapozungumzia Grammy unazungumzia tuzo kubwa duniani, hivyo kuna vipengele vingi sana. Hao nilokuletea hapa ni wachache tu ambao wameweza kuchukua tuzo usiku wa jana, usiku wa kuamkia leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2019. Hope utakuwa umeenjoy sana. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, thanks to be with me. Lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii ni muhimu pia. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.